Awesu ni mchezaji mzuri, mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana. Technically ni mzuri kweli kweli, anaweza kupokea mpira kwenye tight areas na akafanya vitu vinatokea. Yaani ukitaja KMC kumaliza nafasi ya tano msimu uliopita, basi huwezi kukosa kuutaja mchango wa Awesu, Ali Awesu. He was superb kiukweli. As I said, technically ni mzuri, yani anaweza kweli kureceive mpira kwenye hayo maeneo tight na kufanya vitu vinatokea. Awesu anaweza kucheza kwenye position tatu tofauti uwanjani. Lakini namba yake pendwa, namba yake halisi tunasema ni namba 10. He is a number 10. Yeah, kwa hiyo utamkuta kwenye hili eneo zone 14, anaenjoy zaidi kucheza hili eneo. Anaweza kucreate nafasi kwa mshambuliaji wa mwisho, anaweza kucreate nafasi kwa mawinga ambao wanatokea pembeni. Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho kwenye half space, mafullback waka overlap wakakutana nazo wakapiga V au wakapiga cross kwenye 6 yard box, ina depend na wao wameamua nini. Lakini Awesuawesu pia ni mtu ambaye anaweza kucheza vizuri kwenye hili eneo kwa maana ya kiungo namba 8. Ana uwezo mkubwa sana. Ukisema ni unamtumia kwenye namba 8, tutamtumia kama central attacking midfielder, kiungo namba 8 mshambuliaji, ana fit in vizuri sana. Defensively sio mzuri zaidi, Anawaza zaidi kushambulia, ndio maana tunasema unaweza ukamtumia kama namba 8 mshambuliaji.
Kwenye kuzuia.
Kwa hiyo kama unatumia mfumo wa 4-3-3, 4-3-3, Awesuawesu anaweza akatumika akacheza kwenye position zote hizi mbili, kwa maana ya kiungo mshambuliaji namba 8 au kiungo namba 10. You see, haya maeneo yote mawili anacheza vizuri, lakini pia Awesuawesu unaweza ukamtumia kama winga wa kulia.
Ndio.
Unaweza ukamtumia kama winga wa kulia, kama winga namba 7. Sasa naona kama Simba wamemsajili Awesu kwenda kuwa namba 10 zaidi. Kwa sababu wamempoteza Clatous Chota Chama, na kama nilivyozungumza, Chama huwezi kumreplace na mchezaji mmoja. Amekuja Jean Charles Ahoua kwenye timu, ndo atatumika zaidi kama namba 10. Lakini tukumbuke pia Simba wamempoteza Saido Ntibazonkiza ambaye kwenye makaratasi alikuwa anaonekana kama winga wa kushoto, lakini muda mwingi alikuwa ana operate kwenye zone 14 as a number 10. Kwa hiyo hawa wachezaji wote wawili wameondoka, na Simba walitakiwa kutafuta wachezaji wawili mpaka watatu ambao wanaweza kucheza kwenye hii position ya namba 10. So wamekwenda kwa Jean Charles Ahoua, lakini pia wamekwenda kwa Awesuawesu. Nadhani Jean Charles Ahoua ana utofauti kidogo na Awesuawesu. Jean Charles Ahoua ni mzuri technically, lakini ni risk taker. Pasi yake ya kwanza ni pasi ya kwenda mbele, so anahitaji mawinga wakimbizane muda wote na washambuliaji wakimbizane muda wote kuwahi pasi zake. Awesuawesu ni dribbler kweli kweli, anapenda achukue mali ya dribble dribble, kama unavyomuona Pacome Zouzoua, kwa sababu technically ni mzuri kweli kweli.
Apunguze.
Kwa hiyo nadhani wamepata version mbili Simba ya namba 10 tofauti ambao wanaweza kwenda kuwasaidia. Awesu hahitaji muda wa kuadapt kwenye ligi kwa sababu amekuwepo kwa muda mrefu, nakumbuka Azam, Kagera amecheza, lakini kwa upande wa Jean Charles Ahoua anahitaji adaptation time kwa sababu amebadilisha mazingira, ligi ni mpya na nini. Kwa hiyo uwepo wa namba 10 wawili, kwa yoyote atakayekuwa tayari unaweza ukaanza naye na Simba wakapata matokeo.
Na hebu tutazame kwenye hiyo eneo ambao unazungumza, aina ya hawa wachezaji. Mechi gani inaweza ikawa inamhitaji Awesu na mechi gani ambayo inaweza ikahitaji Charles Ahoua ili at least Simba iwe iko balance na iweze kutengeneza nafasi kwa washambuliaji ambao watakuwa wameanza katika eneo la juu?
Well, kuna mechi ambazo unaweza ukawatumia wote kwenye timu moja, kwa maana Simba ni timu kubwa na mechi nyingi sana Simba wana dominate. Yaani ukikutana na hizi sijui Prisons sijui nini, muda mwingi sana zitakusubiri nyuma, zitapaki basi zinakusubiri. Kwa hiyo unahitaji creativity. Sasa kama unahitaji creativity, unaweza ukaamua ukaenda na Augustine Okejepha kama namba 6 peke yake, and then mbele yake ukawa na namba 10 wawili ambao wanaweza kuifungua defense ya timu yoyote ambayo imekaa nyuma. Lakini kuna mechi ambazo Simba watakuwa wanashambuliwa zaidi. Sasa kama unashambuliwa zaidi, huwezi kwenda na namba 10 ambao wote sio wazuri defensively. Unaweza ukamdrop Awesuawesu and then ukamuingiza Deborah Fernandez. Kwa hiyo Deborah ni mzuri sana defensively. Ina maana Deborah unaweza ukamtumia kama namba 6 wa pacha na Augustine Okejepha and then ukawa na namba 10 mmoja, aidha ni Awesu au Jean Charles Ahoua kwenye zone 14. Kwa hiyo itadepend na mechi.
Mechi ambazo Simba wanacheza na opponent ambao wanakutana naye, mwalimu ataangalia ipi sehemu sahihi ya kuanza na Awesu, ipi sehemu sahihi ya kuanza na Jean Charles Ahoua, au ipi sehemu sahihi ya kuanza na wote wawili.
Chaza anaonekana ni mpigaji mzuri wa pasi na yuko speed kwa haraka zaidi. Awesu anaonekana na ni dribbler mzuri. Hasara ya kuwa na mchezaji kama huyu na faida zake, hebu unaweza ukatupitisha?
Faida za kuwa na mtu kama Awesu
ambaye yeye anatamani muda wote awe anatembea na mpira, lakini una Chaza ambaye yeye akiupokea anataka watu waupate kwa haraka zaidi. Faida ya kuwa na huyu dribbler na hasara zake vile vile tufahamu.
Dribbler ni hasara zake ni pale ambapo unakutana na timu ambayo inatia pressure kweli kweli, kwa sababu unaweza kuwa una dribble kwenye maeneo hatari, watu wakufanyia pressing wakaiba pale pale, ikapigwa pasi moja mbele ukashambuliwa, na wakati huo mnakuwa mko shapeless, unajua hamko kwenye position nzuri ya kuweza kuzuia, so mnaweza mkapata matatizo, yeah.
Mmeuvuruga mfumo.
Lakini ukiwa na mtu ambaye ni risk taker, pasi yake ya kwanza akireceive anaweka mbele, kwanza inasaidia kwenye creativity, yani muda wote anawatuma mawinga na mshambuliaji wa mwisho kufanya movements, kwa sababu asipofanya movements zile pasi zitapotea. Kwa hiyo uwepo wa risk taker kwenye timu kutaongeza creativity kwenye timu ya Simba zaidi na zaidi. Lakini ukiwa na dribbler basi anatakiwa kuwa strong kweli kweli, akiwa na mpira asipoteze huo mpira kwenye maeneo hatari. Yani kama anauficha aufiche kweli, aidha afanyiwe faulo ili refa apulize kipenga, mpira uanzishwe upya, au ahakikishe mali hiyo anaitoa msituni na inafika sehemu ambapo inatakiwa kufika. Lakini akiwa anapoteza mpira kwenye maeneo hatari, and then mnakuwa na hatari zaidi ya kuweza kufungwa. Lakini ni mzuri pia kama unakutana na timu ambayo inafunga basi. Kama una mtu ambaye ni dribbler, ina maana atawachukua watatu wanne. Yaani akiwa na mpira itahitajika wachezaji watatu wa timu pinzani wamfuate. Kitendo cha kumfuata wachezaji watatu, kuna maeneo yatabaki wazi. Hayo maeneo yanaweza kutumika na wachezaji wengine wa Simba kama kina Mutale, watu kama kina Kibu Dennis. Ina maana kuna sehemu ambapo hao watu watatu ambao wamemfuata huyo dribbler, hayo maeneo wameacha wazi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wanaweza wakatumia hayo maeneo na kufanya vitu vitokee.
Evans, kwa uchache tukiwa tunamalizia hapa, tunatakiwa tupokee simu kidogo hapa na tusome meseji mbili tatu. Kama mwalimu anaamua sasa kwenda na Charles Ahoua, pengine anaamua kwenda na wachezaji wa kimataifa wa nje wameonyesha kwamba wako vizuri zaidi, Awesu ni mchezaji wa ndani kwenye hiyo nafasi ya juu ambayo inaonekana atakuwa yeye pamoja na Jean Charles Ahoua, mwalimu anaweza akaopt.